Ijue Nahjul Balagha.
Bismillahi rrahmani rrahim, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Min kalami amiri lmuminin salatullahi wasalamuhu alayhi, farada Allahu al-imana tathiran min ash-shirki wassalatan tanzihan anil kibri wazakatan tasbiban lirrizqi wasiyaman ibtilaan lilikhlas. Katika maneno ya Amiri al-Mu'minin katika Nahjul Balagha, tukiangalia hikam namba 252, Amiri al-Mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi katika hikamu hii anazungumzia vitu muhimu. Sema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faradhallahu al-imanan tathiran min ash-shirki wassalatan tanzihan anil kibri wazakatan tasbiban lirrizqi wasiyaman ibtilaan liikhlasi lkhalqi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha iman kwa ajili ya kuwatakasha waja wake kutokana na shirki. Amejalia watu wawe na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili wajiepushe na shirki, wasimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kinyume cha kumwamini Mwenyezi Mungu ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu na viumbe vyake au na vitu vingine. Wasalatan tanzihan anil kibri, vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha swala ili awatakashe, awasafishe waja wake kutokana na kibri. Kwa hiyo mtu anapoenda kuswali, anapotekeleza ibada ya swala, anaonesha utii wake kwa Mungu, anaonesha udhalili wake kwa Mungu, na anaondoa ile kibri, kujiona na kujiona kwamba yeye ni mkubwa. La, kumbe yeye ni dhaifu, ni dhalili na anamhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunapotekeleza ibada ya swala, tunajitakasha, tunajisafisha, tunajiepusha kutokana na kibri, kujiona. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha zaka iwe ni sababu ya kutuongezea riziki zake, iwe ni sababu ya kutufungulia riziki zake, na hususan wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa uwezo, wanapotoa zaka, pale wanapotoa Mwenyezi Mungu inakuwa ni sababu ya kuwajalizia na kuwaongezea. Wasiyaman ibtilaan liikhlasi lkhalqi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha saum ili aweze kutupa mtihani vipi tuna ikhlas na ibada zetu, kwa sababu funga mara nyingi ni jambo la mtu moyoni, funga ni la mtu binafsi. Kama mtu akiamua kula hamna anayemuona, akiamua kufanya lolote hamna muona, alafu akadanganya mbele za watu amefunga. Kwa hiyo kigezo cha ikhlas kubwa ni ibada ya saumu, kwa sababu ibada hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anajua kama wewe umefunga au umekula, kwa sababu ukijifungia ndani ukapika chakula chako mwenyewe ukala, halafu ukatoka nje, hamna anayejua kama umekula. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha saum ni kwa ajili ya kutupima ikhlasi zetu, vipi tunafanya ibada zetu kwa ajili yake yeye Mwenyezi Mungu na si kwa ajili ya kujionesha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.